Chunusi, mapenzi yangu mimi hayakuhusu. Umenielewa? Naona sasa ushaanza vita na mimi. Umetoa masaa 3. He, na tuone utafanya kitu gani.
Sharon, kwa nini unazitesa hisia za Kibisa wakati unajua fikra Kibisa ana upendo wa dhati na wewe, lakini unamtesa? Hebu jaribu kumpa nafasi.
Si uende ukampende wewe, ukampe hicho anachokihitaji.
Unanitukana, unahitaji nigeuze shilingi upande wa pili ili ujue tabia yangu ilivyo. Si nimetoa masaa 3? Sasa basi, yakitimia, ama zako ama zangu.
Kwa hiyo umeamua kumtumilia Chunusi ili aweze kutumia nguvu na mabavu yake kusudi Kibisa aweze kuwa na mdogo wangu, si ndio? Sikiliza, hapo umegonga mwamba.
Sharon, wajua mwanzoni nilikufuata kiutu uzima ili tuweze kuwapatanisha wadogo zetu, lakini haukutaka kunielewa. Hivyo acha litokee litakalotokea.
Sikiliza nikwambie, labda niwe nimekufa, lakini madam nipo hai nitapambana kwa nguvu zangu zote. Hakuna chochote kitakachobadilika. Chunusi si ametoa masaa 3 tu, basi mimi nampa lisali moja tu aweze kujitoa kwenye hili tatizo.
Wajua, yoyote anayejiamini hukabiliana na matatizo yake na anamfuata ambaye anataka kumpa huo ujumbe. Sharon, wewe bado hujajiamini.
Vizuri. Nilishawahi kukuambia itafika wakati nitasimama kama mdogo wangu. Kuanzia sasa mimi nasimama kuwa yeye, na hii vita nainunua mimi.
Oh. Lakini kumbuka, nguvu ya mmoja haiwezi shindana na nguvu ya wengi. Wakaribishwa kwenye vita.
Uonapo sura yangu wakumbuka kitu gani ambacho nimekufanyia?
Nakumbuka umeniachia kidonda kikubwa kwenye moyo wangu ambacho hakitoweza kupona.
Ni kweli, lakini nafsi unayonilia haipo tena kwa dunia. Kwa sasa mbele yako ipo Kibisa ambaye anaonyesha ishara ya kukupenda.
Unajitahidi kuwa mpole mbele yangu, lakini mimi siwezi kukubali unikumbatie, maana wewe sio chaguo la moyo wangu.
Nisamehe kwa kosa ambalo nimekufanya. Nitabadilika kuwa mwema kwa ajili yako. Nahitaji unipe nafasi kwa moyo wako.
Naona ushaanza kumpenda Kibisa.
Umejuaje?
Mapenzi ni kikohozi, hayawezi kujificha. Hebu niambie ukweli kama unampenda.
Ni kweli najikuta tu nampenda, sijui kwa nini.
Kibisa amesababisha maumivu makali sana kwenye moyo wako. Bado unampenda?
Nalijua hilo, ila siwezi kubishana na maamuzi ya moyo wangu,
Hivi unataka dada yako akuchukue tena kwa mara ya pili?
kwani mwili wake mwili si wa kwangu.
Umevunja mkataba wa makubaliano yetu. Hivi nikichukua nguvu zako nitakuwa nimekukosea?
Ndiyo, itakuwa umenikosea, kwa sababu yale ni maneno tu, ukweli upo moyoni mwangu.
Nilihitaji kukusaidia umpate Sharon, lakini unaonesha usaliti wa wazi wazi. Unahitaji nichukue maamuzi magumu.
Nisamee Chunusi, sio kosa langu, ni kosa la moyo wangu.
Nilikwambia kiumbe yoyote ule anayejihusisha na masuala ya mapenzi ni lazima atakuwa mdhaifu. Ona leo uko wapi?
Sitokuwa tena mdhaifu kwenye mapenzi.
Kuanzia leo nahitaji uvunje mahusiano na Sharon.
Lakini Chunusi,
Nimemaliza.
Kaka, mimi naamini utampata Sharon. Sasa wapaswa kufuta machozi.
hapana dada, sili kwa sababu ya Sharon. Nalia nimemkwaza Chunusi.
Umemkwaza Chunusi wakati yeye ndo anapambana wewe umpate Sharon.
Mimi nahitaji kubadilika, nahitaji kurudi kwa Mola wangu. Huenda Sharon akasikia kilio changu.
Acha ujinga Kibisa. Kumbuka umeweka mkataba mgumu na Chunusi. Kwa hivyo wahitaji kupoteza nguvu zako kwa sababu ya mapenzi. Chunusi, najua kakaangu amefanya makosa makubwa sana, hivyo naomba msamehe.
Kila kiumbe anaenda kinyume na sheria za ukoo wetu ni lazima adhabu kali ichukuliwe.
Lakini udhaifu wa kakaangu ni mapenzi tu, si ndivyo?
Najua, na ndio maana hata mimi nilihitaji kumsaidia, lakini yeye alijifanya na akili nyingi sana za kunizidi mimi.
Lakini alikufanyia mambo mengi mazuri. Tafadhali naomba uangalie kwa jicho la tatu.
Bado sijampa adhabu, ila ni onyo tu.
Kuanzia sasa sitaki tena maswala ya mapenzi, hivyo naomba unisamehe Chunusi.
Sawa, ila mabadiliko hayabadiliki kwa maneno, yanabadilika kwa vitendo. Mimi nahitaji umuue Sharon ili uweze kuishi kwa amani. Lazima ufanye vile ninavyokuambia.
Chunusi, wazo lako siwezi kulichukua haraka haraka, na kuomba unigee muda.
Mbona unaonekana bado unampenda Sharon?
Ni kweli, kwa sababu kitu ulichoniambia ni kizito, hivyo ningeomba muda.
Ili uweze kumsahau Sharon ni lazima umwondoshe duniani.
Kuchukia. Sipendi hata kukuona mbele ya macho yangu.
Mimi nimefuata matakwa ya ukoo wetu. Mtu yeyote anaenda kinyume na utaratibu wetu, ni hivyo anapaswa kupewa adhabu kali.
Mpaka dada yako uliotoka naye tumbo moja unaamua kumweka jela miaka 5 bila ya huruma.
Kwa sababu umefanya makosa, tumekuingiza jela ili ukajifunze. Ninachokuomba dada yangu, badilike.
Msimamo wangu uko pale pale na nitakuwa mwasi mpaka mwisho wa dunia.
Nasimama kama askari ninayefuata mila na kanuni za ukoo wetu, na lazima nikurejeshe tena jela.